Hii ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV na wewe pia ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Kazi yetu sisi ni kukusanyia kila taarifa ambayo inakuhusu, tunakuletea kwako, kwa wewe pia ambao umesubscribe na wewe pia ambao hujasubscribe. Lakini kama hujasubscribe hakikisha una subscribe ili unakuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Mimi ni Hassan Yusuf, na moja ya taarifa ambayo iko trendi na inahuzunisha na inashtua ni kuhusiana hasa na watu watano ambao wamejeruhiwa baada ya kushambuliwa kwa risasi na wahalifu wasiojulikana nchini Canada, huku vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu vikionekana kushtadidi au kushamili katika nchi hiyo ya Canada. David huu ni msemaji wa polisi katika eneo la Toronto ambaye amethibitisha kutokea kwa shambulio hilo na kueleza kuwa ufuatiliaji wa risasi ulitokea juzi katika msikiti ulioko katika wilaya ya Scarborough, na amesema pia milio ya risasi ilisikika ingawaje haijabainika ni wahalifu wangapi walihusika katika tukio hilo. Amesema milio 6 ya risasi ilisikika ingawaje haijabainika kwa ni wahalifu wangapi walihusika kwenye hujuma hiyo. Amedai kuwa hatuwezi kusema kwamba wahanga waliolengwa kutokana na imani zao za kidini au la. Hata hivyo, Nadim Sheikh, mwanachama wa bodi ya Jumuiya ya Waislamu, amesema ametiwa wasiwasi mkubwa na ufuatilianaji wa risasi huo uliotokea na kutoa wito kwa mamlaka husika kuwafikisha mbele ya sheria wale wote ambao wamehusika na jinai hiyo. Kundi la wanaume waliokuwa wamemaliza kutekeleza ibada za sala za usiku katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika msikiti ulioko katika wilaya ya Scarborough walimiminiwa risasi na wahalifu waliokuwa kwenye gari. Uislamu ni dini ambayo inayoenea kwa kasi zaidi Canada, ambapo Waislamu wameongezeka kwa asilimia 82 katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Hivi sasa Waislamu ni karibu asilimia 3.5 ya watu wote milioni 38 nchini Canada. Serikali ya Canada imekuwa ikikosolewa pia kwa kuweka mbinyo kwa Waislamu kupitia sheria zake kama kupiga marufuku vazi la hijabu. Hilo liko hivyo. Kwa hiyo ambao unatutazama kupitia ndani ya Abuu Jdawi Online TV pamoja pia na Zainab Online TV, tutaendelea kukuletea taarifa kila ambapo tunazipata. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi majeruhi wote waliopata majeraha wakati wakitoka kuswali, na Allah awafanyie wepesi waweze kupona haraka. Mimi Hassan Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.